Kristo. Neno la Bwana linasema hivi: basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Ni neno la Bwana. Amen.
Lakini sikuielewa. Ilipofika jana ukucha jana lundi, Mungu akanifunua tena mara pili. Kama Mungu alisema tuombe hii wiki, kama Mungu alisema, kama vile nilikwambia, kuya dimanche upate muda wa kuomboleza maisha yako, wengine kupuuzia, wengine kusikia. Lakini walifika jana tuomboleza, nikawaambia ya kwamba Mungu alinipatia hii ufunuo, sikuielewa. Usiku akajifunua, na kama alisema ile juzi ya kwamba tuombe, sikuelewa kwa nini Mungu anasema tuombe. Lakini ilipokuwa usiku, ma 5 heures du matin, akajifunua na akasema ya kwamba kuna mapepo tena inatembea, nayo itaangamiza watu wengi, za kushitua tena mahali kote, mawese, manyumbani, mabarabarani, kwenye makazi, tena zitasumbua. Jana tukapata muda wa kulia Mungu na kuomba, lakini hawakukuwa, lakini unafahamu vizuri kufika. Bwana Yesu tusaidie. Si Bwana Yesu tusaidie. Zile pepo nikaona haziogopi mtu yoyote. Zilishitula na mapastere, zilishitula watu katika manyumba zao mawese, zilishitula watu kwenye vitanda vyao, na watu hawakuwa tena na uzima. Kumbe ndio maana Mungu alisema hii wiki tupate saa ya kuomboleza. Nikamwambia dimanche, Mungu anasema tuanze lundi kuomba. Hii wiki ni ya maombi. Lakini tulikuwa wachache kama vile tena leo tuko wachache. Lakini wewe unafika, wewe unapata muda kufika tena, ubarikiwe. Nataka utwale hata 15 minutes ya maombi. Shimama pale, twala hata dakika 15 za maombi. Waambie tu Mungu juu ya maisha yako, atetie miaka yako, atetee maisha yako. Ambia tu Mungu, mahali kote ndakuwa sina mlinzi mwingine, ni wewe ndio mlinzi wangu. Mwambie Bwana, watu utapigania, watu utalinda, watu utalindia. Mungu akulinde na kulindie. Hakuna bahati mbaya uende lala, uende ulale, lakini unaamka asubuhi. Asubuhi wakutane mtu alikauka kwenye kitanda. Hakuna bahati mbaya bazani uko mdushe kuna nawa, kumbe wakutane mtu alitesekea mtu. Hakuna bahati mbaya tuzani uko kwenye ofisi, lakini tunakutana mtu alikaukia kwenye kiti. Ambia Mungu, niokoe na zile pepo za siku za mwisho. Ambia Mungu akuokoe na zile mashetani. Mlisafiri nazo, ni roho mlizaliwa nyumbani moya, ni roho mlikaa quartier moya, ni roho za jamaa zako, ni roho nazo zimetumwa tena zikafanya kazi kwenye mazingira yoyote. Sijue kama uko naomba wala uombe, lakini itakuwa ni vizuri ukiomba.
Mungu, Mungu wa Isaka, Yakobo, Mungu tendaye kazi, Mungu juaye maisha yangu, nakuomba Bwana, angalia miaka yangu. Mwambie Bwana, nakuomba angalia miaka yangu, nakuomba Mungu unayejifunua kwa nabii wako, angalia kesho yangu ifanye njema, kesho ya watoto yangu ifanye njema, kesho ya mume wangu ifanye njema, ya mtoto wangu ifanye njema. Mungu unayelinda mamimba mtumbo, Bwana linda maisha yetu. Tena usinyamaze kimya. Kulupango ya Ibrahimu litembea, tembea na kulupango yangu, hata mtushamu ingie, hata na Mose yetu ingie, ufanye jambo za ulinzi, kila kigenyi na kila pando ipandwe na wewe, na kila ujumbe ya kuangamiza maisha ya watu haijuaye ni wewe. Bwana, uiondoe kwenye mpango yangu, uniangalie na sadaka zangu ziangalie, na maabudu yangu uangalie, wikupatia ili tukuombe, tulilie kesho yetu. Kumbe kesho yetu mna mapepo. Ongea, kumbe kesho yetu mna mapepo. Zile roho zilikufa vibaya, zile roho za marafiki, walikuwa ni marafiki kwetu, walikuwa ni majirani kwetu, walikuwa tukitembea pamoja nao, ni watu wengine wa chama zetu, lakini hizi roho wamekufa. Neno lako linasema hakuna uhusiano kati ya waliokufa na wakati watu waliozima. Hakuna uhusiano wakati ya walio wazima na wanaokufa. Mwambie nitenge na kila roho ziliyokufa. E Mtakatifu wa Israeli, mkono wako uwe juu yangu. Kila pepo zimetumwa ili ziangamize watu, ili zipunguze miaka ya watu. Bwana, uniepushe nazo. Bwana, usikubali nikutane nazo, hata njiani, hata nyumbani, mahali kote nitakuwa, uwepo wako unifunike. Bwana, nitishe lakini sitishwe. Mwambie Bwana kwenye paja uso yangu ute kila mapepo za kuzimu, za anga, za bahari, mahali kote zitachomokea, zikutane, unanifanya kuwa moto. Wewe uliye ndani yangu uko moto, Mungu niliyemwamini uko moto, nami unifanye moto mbele ya kila. Usiniache majaribu, uniokoe na mauti. Sikia kuomba, sikia kuomba, mwambie Mungu niokoe na mauti. Mwambie uko na watoto wako, twende tuombe. Oh, Mungu akujaze ushuhuda, yale utashuhudia kwa mjukuu. Mwambie niko na pesa nishuhudie wajukuu wangu. Mwambie kizazi cha tatu niwaambie matendo makubwa ya Mungu wa Roche, Mungu wa madhabahu ya Roche. Mwambie nitaitangaza yale Mungu ulifanya Mroche, nyakati na majira tulipitia, nitaitangaza. Wewe ni wewe, wewe ni wewe. Mungu wa salama ni wewe tena. Amen. Bwana majeshi. Amen. Tukale uingie mu mikono ya Mungu aijuaye. Kwako ni fungo na kwangu ni fungo, lakini kuna mwanaume aijuaye ni Kristo Yesu. Hakuna mwingine. Hata ukisoma je, kesho yako hautaielewa, hata saa ingine yako haujui, lakini mwanajua kesho yako ni Mungu peke yake. Asifiwe Mungu wetu. Wanafunzi kwanza, tafadhali twende masomo, tupite twende masomo, mzunguke mbele. Lakini pamoja na kesho yako, pamoja na kutafuta kesho yako nzuri, pamoja na kupambana juu ya kesho yako, pamoja, haleluya. Lakini Mungu ana neno juu yako. Kwa kuwa watu wengi wanalia magonjwa ya mwili, wanashindwa kulia magonjwa ya roho. Kichwa kiluma unalia, mdudu kiingia kwenye mkono unaomboleza, gripe ikikukamata unalia, nuna panike. Lakini magonjwa ya roho inasumbua moyo wako, lakini hauna wakati hata sekunde moja ya kufikiri juu ya maisha yako ya kiroho.
Mungu atusaidie kanisa. Kanisa, Bwana tusaidie. Nilipoangalia ujumbe wala neno la Mungu na pia kutana, kumbe dhambi ni hatari kwa maisha ya mtu. Hakuna kitu cha hatari kama dhambi. Ambia mwenzako, kumbe dhambi ni hatari kwa maisha ya mtu. Hakuna kitu cha hatari kama dhambi. Dhambi ikiingia, Biblia inasema inakomana. Tamaa inazala nini? Songee, tamaa inazala nini? Na dhambi inazala nini? Inazala mauti. Asifiwe Mungu wetu. Tamaa ikiingia ndani ya mtu, ndio chanzo cha dhambi. Hapana kudharau tamaa, ndio mwanzo, ndio kiingilio ya shida ya mtu. Na Mungu anajitokeza kwa Kaini, anamwambia Kaini, fanya attention, umeotewa na dhambi, imesimama mbele yako, lakini jikaze uishinde. Kaini naye anajibia Mungu, mi siongee na mtu, niko peke yangu. Siongee na mtu, niko peke yangu, siongee na mtu, sina mtu niko naongea naye, ni moyo wangu. Mtu sana wazaka, najua kama ndio majina wapumbavu hayo, si mtu naye anawazaka. Kumbe angalia, Mungu asio na maneno ya moyo, na kadiri mtu awazavyo ni kadiri alivyo, na kadiri mtu awazavyo nafsini mwake na ndivyo afanye anavyotenda. Kanisa, Bwana tusaidie. Nilikwambia mademi, nikakwambia mtu yoyote asikudanganye kwa ulevi, aseme nilikuwa naongea kwa ulevi. Mwambie ndio vile moyo wako ulivyo, ndio mambo nakusudia yako. Kanisa, Bwana tusaidie. Kanisa, Bwana tusaidie. Mtu yoyote asikwambie nilidanganywa na shetani, ni vile alivyo. Kuna vingine haiko shetani, umedanganywa kwa tamaa zako. Na ulipata wakati ya kupeleleza na ukaipalilia na ukaichunga moyoni mwako. Kanisa, Bwana tusaidie. Asifiwe Mungu. Lakini tamaa ikiingia, mtoto wa Roshe, mama wa Roshe, fanya haraka makia. Wewe peko tia makie, ambia moyo, kwani unanisumbua? Jua kama ni mlango wa shida maisha yako. Lakini watu wakisikia neno kifo wanaogopea kimwili, kumbe kuna mtu anaishi lakini kufa. Mtu uko naishi, unatembea, unakula, una pesa, una maisha, lakini uko maiti kunatembea. Una jina inatisha, lakini uko maiti. Hakuna bahati mbaya, uwe maiti kunatembea. Heri ungezaliwaka. Kanisa, Bwana tusaidie. Kanisa, Bwana tusaidie. Hakuna katala Kaini alikuwa ni maiti inatembea. Amekataliwa na Mungu, ametupwa na Mungu, amevutwa na Mungu. Na nilikwambia siku zilipita, kuna zingine dhambi ziko ukizitenda Mungu amekuvuta. Hata ungefanya nini unavutwa, hata ungezaa haitishe kwa Mungu. Kwa wanadamu inatisha, ulizala mapasa. Kwa wanadamu ilitisha, ulifunga ndoa. Kumbe Mungu haiko mubi yako. Bila Mungu heri uishi bila pesa, lakini uishi na Mungu. Heri uishi hauna mume, heri uishi hauna mke. Chora ya dunia ile mke mume, chora ya dunia kupata pesa, chora ya dunia kupata chakula na mavazi. Kanisa, Bwana tusaidie. Heri vyote vikose, lakini ukae na Mungu. Kanisa, Bwana tusaidie. Kosa kila kitu, lakini Mungu akae. Sasa kuna wengine wana majina hai, Wanatusumbua na makarama, wanatusumbua na majina. Na nilikwambia sasa tulianze mwaka, majina inatusumbua. Tuko na besoin utuoneshe Mungu, usituoneshe makarama, usituoneshe majina. Mimi ni fulani. Kama uko baba mnyumba, tuoneshe ubaba. Kanisa, Bwana tusaidie. Kama uko nabii, tuoneshe Mungu wako. Kama uko mchungaji, tuoneshe uchungaji. Kanisa, Bwana tusaidie. Hatuna besoin majina. Kama uko mama nyumbani, onesha umama. Biblia inasema mama analamuka asubuhi mapema, 3 heures du matin, anatengeneza chakula ya nyumba ya watoto yake. Anatengeneza chakula ya watoto nyumbani. Bwana yake asema, watu wa mji wanasema heri mke wa fulani. Je, uko heri mu quartier? Uliza mwenzako, uko heri mu quartier? Uliza mwenzako, wanakusema je mu quartier? Wanakuita heri? Jina gani uko nao mu quartier? Tuongee. Gusa jirani yako na kutuma mguse. Mwambie baba anakuuliza, je, mu quartier uko heri? Kwa mume wako uko heri? Kanisa, Bwana tusaidie. Asifiwe Mungu wetu. Oh, niko tu nawaza. Enda angalia niko nawaza vya kuchonganisha watu nyumbani. Angalia niko nawaza vya kuchonganisha watu mu quartier. Angalia niko nawaza vya utraître tu. Angalia niko naongea. Kanisa, Bwana tusaidie. Asifiwe Mungu wetu. Zambi ni adui, zambi ni mtego. Na kiungo ni kidogo kwa mwili wetu ni ulimi, lakini madhara yake ni makubwa. Nilivyogundua moyo ni mdogo, lakini ni nyumba kubwa. Moyo ukipasua hii kifua na kisu, wala hama wala mshoka, unatwanga shoka, moyo ukikutana, unakutana ni kanyama kaivi, lakini ni nyumba kubwa. Moyo inaosha. Kanisa, Bwana tusaidie. Ndio maana Biblia inakwambia hata ni kadogo usikadharau, kamoyo ni kadogo usikadharau bayama. Ndio maana Biblia inakwambia linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana humo katika ile moyo ndio chemchemu yako ilivyo. Ule ndio chemchemu yako inalala ya maisha. Maisha ya kiroho na maisha ya kimwili inalala wapi? Kwenye moyo wako. Na watu wengi wameshindwa kwa safari ya kwenda mbingu, tatizo ni moyo. Wengi wanashindwa na maisha, wanaanza logwa, wanaanza logwa, masemi yao tulilogwa, kumbe hakuna aliyewaloga, tatizo ni moyo. Watu wengi mioyo yao inalala hofu, imejaa woga, hana uwezo wa kujitendea lolote. Wengine moyo yao inalala umasikini. Kanisa, Bwana tusaidie. Moyo yako, wengine moyo unawaza mabaya asubuhi, mchana, hawana muda wa kuwaza mema, ni mabaya tu, ni mavita tu, ni matengano tu, maisha mazito mazito tu. Kanisa, Bwana tusaidie. Si kanisa, Bwana tusaidie. Si kanisa, Bwana tusaidie. Moyo na vyote vitokavyo, vyote uwazavyo, lazima vionekane nje ya mwili. Lazima utake, usipotaka, nje ya mwili siku moja vitatoka. Itikia amina. Amen. Hata ujifungie mu chambre, unaweza mabaya ya Evariste pole. Kuko tu si utamwambia pole, siku moja nakuua. Na kukaliaga siku moja nakuonesha. Asikwambie ni pombe ndio ilifanya hivyo. Asikwambie ni sababu visirani. Oh, ilikuwa ni visirani. Bongo, haiko ni visirani. Kile kitu mtu mwanadamu atafishe mbele yako, ni ndivyo alivyo moyoni mwake. Kila afishete yote, kila jambo utaona mbele ya binadamu, ndio vile alivyo katika moyo wake. Na watu wa Mungu waseme ndiyo mara tatu. Ukatale, useme wewe nilikuwa mvisirani, hata mfanye nini, mlombeni huruma, hatofanye nini, ndio vile moyo wake ulivyo. Asifiwe Mungu. Amen. Asifiwe Mungu. Amen. Mungu akaniletea Nikaambia dimanche pastor, sijui nitaongea na kanisa. Lakini tumika kazi. Kwa mimi niko mjumbe wa neno kwako. Kanisa, Bwana tusaidie. Nikisimama kwa imani zao mwana Mungu amenituma. Kesi kwa mimi Mungu nimetumwa. Kesi siwezi simama. Heri nimalize mwaka kama sijui Mungu atanituma. Lakini Mungu akinituma nitaongea. Kanisa, Bwana tusaidie. Sasa nikauliza Mungu ufunuo anafanya nini?
Na neno nakwambia usipotubu anakuja haraka. Mwana kuja haraka si tate yako. Mwana kuja haraka. Haleluya. Si mjomba yako. Huyu mwanaume hana utani. Hajali cheo. Hajali kimo. Huyu mwanaume hata mimba mtumbu
anaiparamiaka.
Mimba ya mwezi moya
anaitoshaka, anaitupa nje. Kanisa, Bwana tusaidie.
Maana kwenye matumaini yako inakuwa miezi 3, miezi 4 ya mimba. Huyu mwanaume akitembea kwa hasira yake, kama vile alitembea Sodoma na Gomora,
anamwambia mimba toka huko. Tumbo ikisha vimba tena, tumbo inafanya nini? Ambia mwenzako hakulogwa. Ni kazi za Mungu. Ambia mwenzako hakulogwa. Zile zote ni kazi za nini? Ni kazi za Mungu. Kanisa, Bwana tusaidie. Mali kulindia mimba ikafika miezi 9 kadhaa. Na unajua alifanya miezi 2 kaondoka, ni Mungu tu ule. Walilinda miezi 9 ya mwenzako na yote malitosha yako kwa miezi 2. Yule ni Mungu. Kanisa, Bwana tusaidie. Ndio kazi zake zile. Ikala kwenye viti lakini vya matanga. Lakini sisi tunaikala kwa viti vya kumtafuta Mungu.
Kanisa, Bwana tusaidie. Kanisa, Bwana tusaidie. Kuna wengine ukitembea utakuta wanaikala kwa viti lakini vya furaha.
Ni wakula kuwali na maharagi mwa hii dunia. Kanisa, Bwana tusaidie.
Na wanafanya zile kazi zote, achekeshe huyu, alilishe huyu, amini huyu,
ni ule ni Mungu. Ndio kazi zake zile.
Anainuaka
na ule ule ndio anashushaka.
Hakuna wawili mwa hii dunia, ni yeye tu. Na kuna jina lingine tuko nalo watoto ya Roche, ni jina la Yesu tu. Haleluya! Hili jina jokomesha.
Asifiwe Mungu wetu. Satukuzwe Mungu.
Naja upesi kuondoa kile kinara. Lakini kwa nini? Kwa nini kinara kitaondoka? Mkutano nijibie. Tulisoma. Kwa nini kataondoa kinara? Tuongee usipo. Tuongee tusipofanya nini?
Tuongeze sauti sote mkutano.
Tusipofanya nini? Usipotubu anakuja haraka. Nampenda siku moja akakutana Ibrahimu, akapata neema akakutana naye. Kama vile tunapata neema tunakutana naye. Kanisa, Bwana tusaidie. Akamwambia kama ninaenda niko natembea, siko naenda kwako Ibrahimu. Ibrahimu akamwambia karibu basi pamoja na ivumbi, niko naosha tu miguu. Tu miguu. Migulu tu. Na akaingia kumigulu ya wanaume watatu akaisukula. Kisha akakimbia akamwambia Sara, tafuta vilo vitatu vya unga mzuri. Haleluya. Kisha iko naambia Sara, tengeneza unga, kanda mkate, tengeneza ugali. Kuna wanaume wanatutembelea. Akakimbia kwenye feme akatwala ng'ombe akachinja. Iwachinja watu wangapi? Watatu. Muujiza itoke karibu.
Kanisa, Bwana tusaidie.
Kanisa, Bwana tusaidie. Kufunuliwa hasira itoke karibu. Asifiwe Mungu. Na anakimbia analeta ng'ombe anachinja. Analeta asali anatia, analeta maziwa anatia, analeta siagi anatia hapo. Wanaume wanakula watatu. Waliposhiba wakamwambia vitu viwili, wakamwambia Sara iko wapi? Utasa inahama nyumbani. Wewe waambie Sara, mwezi kama na huu atakuwa iko nanyonyesha. Haleluya! Mungu afanye neema, uone muujiza wako pale ulipo. Aliyopata muujiza asimame apige vigelegele.
Mwakani dharau itakoma. Mungu akomeshe madharau yako. Wale walitazamia kushinda kwako wakutane Mungu amekupandisha juu. Haleluya! Atukuzwe Mungu wa Isaka, Mungu wa madhabahu ya Roche atukuzwe milele. Ajitukuze ndani ya maisha yako, ajitukuze mu mijukuu yako, ajitukuze muuzazi mpaka ya 10. Sema amina. Akapata siri, akamwambia madhabahu imeanguka ya utasa. Sara akacheka, akasema simjui tena mume. Furaha ya ndoa imekoma zamani, itakuwaje tena? Haleluya! Wakasema, mbona Sara anacheka? Sara akasema hapana, msicheke. Haleluya, ni furaha. Unajua kama kosa furaha inakuyaka inalilisha mtu. Hawajua furaha kaji la kifuraha. Huyu mzee wetu hapa akifuraha analia. Mungu anasema hii wiki unipe tu saa moja, hakika Bwana kutie nguvu. Haleluya! Hii maombi ya mwezi simalizike bila wewe kuona ishara. Ndio Mungu akuepushe nile mapepo. Mimi niliona ni mapepo, acha nikwambie. Nikaona zinavala mwili, nikasema kwa jina la Yesu. Kumbe mimi mapepo zinavala kamwili. Kanisa, Bwana tusaidie. Hii ndio mara pili niliona pepo zinavala mwili. Zilivala mwili wakati Mungu ananiambia cha corona. Nikamwambia nini naona miaka inakuya, madem 19 20. Pepo kutakuwa kugonja itasumbua. Nikaona pepo zinavala mwili. Tena hii ya jana niliona mapepo zinavala mwili. Kwenda angalia zile mapepo, haikuwa malaika walioumbwa waliosema wakuwe wakakuwa. Hapana, nikaona ni roho za makartie yetu, nikaona roho za makabila yetu, nikaona roho za majamaa yetu zinatoka na zikavaa mwili na zikatembea kwenye mingine yao, zikatumwa kwenye kartie yao, zikatumwa kwenye nyumba yao, zikatumwa kwenye kabila yao, nazo zikatembea mwele kabila. Lakini ikajua aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko waso. Haleluya! Morai Taigo, aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko ile mapepo. Kuna neno la Bwana nasema kifo kitatutenga na zile roho zote. Hatuna deni nao, hawakwata kitu kwetu. Hawa watakuya tena kwetu na ubiri. Niko natangaza unabii. Hawatakuya tena kwetu, lakini sisi tutendaka kwao. Kwa muda ya Mungu, kwa majira ya Mungu. Waliopandwa Mungu aseme ndio mara tatu. Vigelegele vya kutuliza mashetani. Yesu wakutenda. Utangaze matendo makubwa ya Mungu wetu. Mungu akuweke pale. Nichukuluza vizazi vya tatu. Lazima nijue kama mtu wa Mungu alikuwa kwa Kuroshe. Haleluya. Lazima wajue kama Mungu alijifunuaga Kuroshe. Haleluya. Hakuna mwingine atatangaza, lazima tutaitangaza kubizazi. Ibrahim akajua siri. Ya pili akajua siri. Sodoma kuna shida. Wamenitenda dhambi Sodoma. Sodoma wananitenda dhambi. Na ile Sodoma inanitenda dhambi. Wanaleta aibu mbele yangu na mbele za watu. Wanaanza lala mume na mume, mke na mke, mtoto haleluya na wazazi wake. Sasa wamenitenda dhambi. Kumi nitembee huko niangamize ile kizazi. Hata mwanamke wa mimba, hata yoyote nitaangamiza. Wale watu walijua tena mimi, wanajua njia za ufumu. Ndio mimi naenda. Biblia inasema Lot akamwambia Bwana wangu, kukionekana 50 utatenda mabaya. Akamwambia ikikuwa sitendi. Kumbe hakukuwa hata 50. Bakafika hata 5 haikuru. Kwa maombi yako kwa ndugu zako, kwa maombi yako unaomba kwenye Roche. Acha niongee kaneno, ataka kupigaga vita ule ndugu yako, ataka kupigaga vita kwa maombi yako, muponyeshe tu. Mungu asome maneno ya kinywa chake. Sema ndio. Sema ndio. Na ule mkono kumi mwanga baraka kwenye jamaa yako. Waambie mpokee na nyie baraka za kuishi.
Kanisa, Bwana tusaidie. Sasa Rebeka alikufa, tulifanya labda patakuwa milango ya kutuzuia tusiabudu Mungu ile siku. Unanisikia wala unisikie? Ambia tu Mungu, na huyu naye ukimwangamiza, sitaenda kuabudu ile siku, sitaenda kukua ile siku, sitaenda kwa mapambazuko ile siku, sitaenda fasi ile siku, hata njaa itaingia muhimu ile siku. Mungu nao mulinde tu kwa hii neema. Kwa hiyo haiko tu Ibrahimu, hata Rahabu naye. Rahabu kahaba. Kwanza anaongeza kwa kahaba. Na ile ndio kwa tafuta kahaba. Naye haleluya, alipokutana watu wa Mungu wapelelezi, ndio watafuta ushindi wa Mungu. Haleluya. Mungu akufanye leo kuwe mshindi bayama. Anza pigania ushindi wa Mungu. Anza tafuta ushindi wa Mungu jamaa yako. Anza tafuta ushindi wa Mungu kwa miaka yako. Sema ndio. Huyu kahaba akatafuta ushindi. Alipopata ushindi akasema na jamaa zangu ziko. Na bashangazi nabo biko, na bamuyomba biko. Na bakubwa wangu na badogo wangu biko. Haleluya. Na marafiki yangu nabo biko. Na wakamwambia basi walete nyumbani mwako ili upate neema. Basi kwa hii neema uko nayo, Mungu achunge ndugu zako. Acha niongeze kingine. Haleluya. Kwa hii neema uko nayo, Roche uko nayo, na ilinde mji wetu. Haleluya. Ilinde mji wetu kwa wakati wowote na majira yoyote, iwe usiku iwe mchana. Bwana afanye hayo, hata neema yake juu ya mji wetu, juu ya province yetu, hata neema yake. Walio upande wa province yetu waseme ndio, walio upande wa province yetu waseme amina, walio upande wa province yetu wapige vigelegele. Na Bwana atende hema. Yora saida
Amena sana.
juu Mungu ule akajua siri, sema siri ikafunuliwa. Akamwambia hata tano tu, na akamwambia tano haiko. Akamwambia basi neema hii nimepata, ichunge ndugu yangu, na ikamwokoa yeye na watoto wake. Na Mungu akulinde hivyo hivyo. Mungu akuangalie na jamaa yako. Mungu akuangalie na marafiki yako. Sina mie kwamba aseme usiombee adui yako. Lazima ule adui aishi pembeni yako. Haleluya. Kuko wengine maombi usiko naomba. Kuko wengine maombi mwambie aishi pale. Haleluya. Aishi pale. Kwa kisa naona yale Mungu ametenda, anaokoka. Tuseme ndio. Usiombee adui yako asiishi, aishi. Hatuwaogopi. Hatuogopi adui yoyote. Awe mchawi, awe wanayeteta. Ingia hata kama anabomola nyumba yetu, hatumwogopi. Aishi pale. Sasa na nyumba yetu inasimama, anaokoka. Sasa angalia miaka yetu inaendelea, mama anaokoka. Huyu mama kulikuwa hii wakati tukajua kama anakufa. Na iko mroshi huyu. Tumbo ikafika pale, akaanza ngara sakio. Lakini yeye alikushuhudia akakwambia nilianza vala makanzu za mjamzito, lakini leo niko vikwembe yangu. Itikia amina. Itikia amina. Nikamwambia sasa, tena utembee na mti. Akaniambia sitatembea na mti kwa kuwa Mungu ameninyorosha tena. Kwanza pale nitembee na mti mimi naanza imba kwai. Hauko na msiye pale na dunda nyuma ya mama. Huko na Vanessa tusaidie. Hauko na dunda pale pia ikadase ndogo. Nyuma pia nisielewe malisimu tile ikadasi ya nguvu aliyote kwanza mishipa sasa. Bwana Yesu tusaidie sana. Baishi, badui baishi. Sema ndio. Bwana Yesu tusaidie. Hapa sai hata bosi wako kuite, umwambie niko busy. Kanisa, Bwana tusaidie. Kazi inaisha, lakini kama Mungu yuko, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na vingine vitakuwa natufuata. Kanisa, Bwana tusaidie. Vingine vyote vitakuwa natufuata. Mungu mbele. Asifiwe Mungu wetu. Asifiwe Mungu wetu. Kanisa, Bwana tusaidie. Turudie kwenye somo letu. Tuko nazungumza juu sema dhambi. Je, hasara ya kila kitu. Zambi katika Sodoma na Gomora inafanya nini? Inaangamia. Pei mbili zikafanya nini? Zikaangamia. Sema amina.
Kama Biblia inakwambia Mfunuo, nitaondoa kinara, lakini ukifanya masikio nguvu. Na Biblia inasema ukisikia sauti ya Mungu usifanye moyo wako kuwa mzito. Tena, kwa nini wataondoa kinara? Kwa juu Mungu alikujua kwa jina ya kusubiri. Subira ni nini? Uvumilivu. Eh? Mungu alikujua kwa jina ya kuvumilia. Bakupige unavumilia, bakuchambe unavumilia, ukutane watu wanakuteta unavumilia. Kanisa, Bwana tusaidie. Bakuime vyabo unavumilia. Ndio jina Mungu alikujuako. Kijana wa Roche, mama wa Roche, ndio jina Mungu alikujuako. Huyu mama anavumiliaka, huyu binti wangu anavumiliaka. Bakiuliza shetani, ulimwona mtu wangu ule anavumilia mateso? Ndiyo, nilimwona. Unamvumilia kwa juu ulimtia katika watu wa hivi. Na anamwambia hapana. Itikia amina. Mungu alikujua kwa jina ya kuvumilia. Ehe.
Ulikuwa na subira
Ulikuwa na subira.
na kuvumilia kwa ajili ya jina langu,
Subira ni nini? Sio uvumilivu. Itikia amina. Na ya pili ilikuwa nini?
na kuvumilia kwa ajili ya jina langu,
Kwa ajili ya jina hatokutane vikwazo kuroshe. Unajua kama Ana naye alivikutana.
wala
Na pastor akamwambia, wewe uko kama kahaba, tena kama mlevi, kwa nini utalewa mpaka sasa? Hautataka ulevi? Na akamwambia mimi silewe pastor. Itikia amina. Mimi silewe. Sasa alijua na wewe kama unavumiliaka vikwazo vitupu vya korali yenu, vituku vya kanisa yenu ya Roche. Hatusema sasa kanisa yetu ya Roche mko vituku mai kanisa. Mai kanisa mko vituku, ukifatana navyo hauwezi fika ile mlango. Wengi wamechoka juu ya vituku vya hii kanisa. Wengi walikutana ni watu kumi, wakona ni watu kumi, ni majiwe ya kujikwaa. Kumi ni miba, wakakaa wanaekala kukiti, kumbe wanaekala kwenye miba. Ilipowachoma wakakimbia. Nikimuuliza viko anakuambia mimi mwele Roche. Uliza mwenzako ushaleta mangapi mroshi? Sema kweli, anakuambia ashaleta. Kisha umwambie hivyo ushafukuza mangapi mroshi? Mgongo yako kuko watu tele umekimbiza. Watu kwa tuko forme, akichukia tu na nataka leo chukia baba yake yote. Akichukia tu mmoja na anakwambia na ule ulisalimia naye simo. Ndio sema wote unakuwa shene ya maadui yake. Ndio napata mtu yama anakwambia ile wa mwisho wa sasa yama anajambulira basoda ba polisi. Yabo kumi na tatu teba kukufunga wono naye. Unapata mtu yambo kumi yambo ya vikwazo hata kusalimia. Jua nini ulisalimia mtu apendake? Tunasalimia mtu mara pili unasema ma to kanisa hii ilifanya huyu mtu nini? So nafuatilia unakuwa kukutana siku juu unasemesha fulani, ndio vile naye usimsemeshaje. Kanisa gani? Mbona sasa ni ya kiroho. Kanisa Bwana tusaidie. Mbona sasa ni kanisa kwenda mbingu. Kumbe haiko. Wanafunga vitambara tu sana, lakini roho zao hazifai. Mimi wala siongee. Anaangalia nje, unaonekana mwenye kuvaa, unapendeza, kumbe moyo wako haifai, niko utupu. Si Mungu atusaidie. Kuna watu wanaonekana wenye kuvaa, lakini ukiangalia ndani unakutana hawavai, viko utupu. Mungu anakuletea viko utupu. Haviko balozi. Watu wa mimi sasa akiloto mtu anavula manguo sasa ni mlozi. Mungu anakuonyesha huyu utukufu wangu hayuko. Huyu hayuko. Hayuko mhesabu ya watu wangu. Huyu kwa utupu hafai. Ndio Biblia inakuambia kitabu kana sema nunueni mavazi. Ufunuo anasema sema mnunue nini? Sema pale mavazi iliyo safi, maana kwa jua haufai nini? Haufai. Ufunike aibu yako. Na yuko wa kwanza Adamu naye mule mshamba la bustani alikutana havai.
Na Mungu akafunika utupu yake. Lakini ufunuo nakwambia wewe peke ununue mavazi yako. Kanisa, Bwana tusaidie. Watu wengi tunawaona wananenepa, wala wakonde wala warefu wala wafupi. Sasa urefu yako, ufupi yako, mnene yako haitishe. Mungu anapojifunua tunakutana, wewe ni kama nyumba yenye kutoboka toboka. Kanisa, Bwana tusaidie. Unafananisha na mti na muni na nyumba. Ndio vile unalotaka nyumba inatoboka toboka. Una nyumba iko na kisha toboka toboka. Njoo moyo wako ule, njoo wewe ule sasa. Kanisa, Bwana tusaidie. Njoo wewe ule. Unakutana mti, kanisa, Bwana tusaidie. Haina hata tunda, njoo wewe ule. Njoo sema nje unapendeza, lakini kwako hakuna tunda hata moja. Hata tendo moja hauna, hata tabia moja ya Mungu hauna, lakini unaimba kwaya, unahubiri injili, lakini uko mti yenye kupendeza, lakini wanapokutazama hauna. Njoo wewe ule. Kanisa, Bwana tusaidie. Usikwasema wanasumbuana, kumbe ndio unasumbua, na kuna wengine wanasumbua wengine, lakini Mungu atuepushe na zile roho zote. Itikie amina. Na kuja kuondoa kinara, kwa kuwa ulikuwa na vumilia, hauvumiliake tena. Kale kaneno uvumilivu toka na kuletea hasara kwa Mungu na kwa watu. Mbona useme amina? Usitafute umelogwa, usitafute umechaukiwa, usitafute bandugu wamekuacha. Probleme haikuja wa kwanza kuachiwa. Yusufu naye walimwacha, lakini alikuwa nani? Premier minister, tena mwinchi kigeni, hana wake, lakini Mungu alimweka hapo. Acha mihali kwa watu. Tatizo, fanya konja maisha yako. Kumbuka upendo, kumbuka, haleluya, ile uvumilivu yako ya kwanza. Njoo kumbuke mahali uliacha, ukatubu, ufanyike upya. Si mtu wa Mungu aseme amina mara pili wa yako. Ukikumbuka tu mahali uliacha ile uvumilivu, utaanza maisha mapya. Lakini ukijua kama umelogwa, umeachwa, watu hawakupendake, acha ile Kiswahili, ndio unakuwa unateseka. Tafuta maisha yako mwingine angalia. Angalia pembeni, utafute ingine maisha yako. Utakutana maisha yako wewe pekee. Uko chanzo cha mabaya, uko chanzo cha maisha mazito, uko chanzo haukukuwa tena uvumilivu ya kuvumilia mambo ya nyumbani mwako. Wewe mwanamke ashakuwa na kiburi, acha nitafute mwingine. Wewe mwanamke ashaanza nizoea, acha nianze mtatula mangumi. Ulikosa uvumilivu, ndio maana vita iko nyumbani mwako. Kingine kinaleta tatizo, kinakufanya jinsi ulivyo sai ni kukosa nini? Uvumilivu. Mtu wa Mungu aseme ndio. Tumalizie pale. Amina. Unafika kwini?
Ine yake Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako,
Inasema nini? Lakini nina neno juu yako Unaacha ya pili, unaacha upendo wako,
umeuacha upendo wako wa kwanza.
Wa kwanza. Mungu alikuwa anajua jinsi ulikuwa unatumika pale mbeleni, kule kulitoka. Kanisa, Bwana tusaidie. Hapa kunafika, unafika hauna tena upendo. Upendo nafani inaisha. Hata upendo ya kanisa yako hauna. Hata tuseme michango haiko, hata tutangaze ndoa wao uende, hata tutangaze Mungu amesema, wewe hauko kwa Mungu na hauko kwa wanadamu. Kuna watu hawajali Mungu na hawajali wanadamu, hawajali watumishi na hawajali mtu wa Mungu. Kanisa, Bwana tusaidie. Kanisa, Bwana tusaidie. Zile roho zote hazina uzima. Mungu anajua kule kwa ulikuwa na upendo, hapa kunafika umetua zamani upendo na uvumilivu. Ndio maana Mungu amekutumia mjumbe neno, anasema na kinara nitakiondoa, kwa juu upendo uliitupa na uvumilivu uliitupa. Tuseme mimi nasikia, tuseme mimi nasikia, tuseme mimi nasikia. Hata furaha ya kuhudumia nyumba yako haiko tena, hata furaha ya kuishi na mke wako haiko. Sababu zinakuwa nyingi, hata kuhudumia watoto haiko. Kwa juu ya nini? Hauna tena nini? Upendo. Hawa watoto walifanana mama yao, hawa watoto walifanana babao kumirundi, hawa watoto walifanana babao kumasikio. Mimi na bakututula huu unaweza batutula huo, unaona
Unaweza kupiga mtoto kumbe unapiga baba. Njoo nyumba za mingi ziko vile. Wazazi wapiga mtoto, wewe maskini fanana mamake wewe. Unapiga nani? Hii maskini fanana. Kanisa, Bwana tusaidie. Kanisa, Bwana tusaidie. Najua kukosa upendo wa mingi wanapotelea. Leo wapotelea tena mnya Mungu. Leo wapotelea mabuleka na misisi wono ni maneno haya. Kanisa, Bwana tusaidie. Alina
Ikikosa unakuwa adui, naongea upendo ikikosa ndani yako unakuwa adui wa Mungu na unakuwa adui wa wanadamu. Tutakupenda kwa juu upendo uko na Mungu naye atakupenda kwa juu upendo uko ndani yako.
Na Mungu akubariki tena asubuhi. Na watoto waseme amina. Inamisha kichwa chako, kumbuka wapi ulipoanguka katika ukahaba. Kumbuka wapi ulipoanguka katika wizi. Iwe mwizi, mwizi yeyote. Angalia mahali ulianguka katika upendo. Ukaacha upendo wa kwanza. Ukaacha uvumilivu. Leo unakuwa bwana wa vita. Na leo unakuwa dada wa vita. Kwa juu nini? Hauna tena subira ndani yako na upendo. Sasa Mungu anakuambia ile hasira
imeota ndani yako. Kama huna upendo,
una vita ndani yako. Kama huna uvumilivu ndani yako, mna vita, mna hasara fulani. Kuna ghadhabu fulani naota ndani yako, inaingia pale upendo ilikuwa. Anza fanya konti ya maisha yako.
Kama upendo haiko, maana chuki inaingia, na chuki ya ndugu yake ni kama mchawi. Hakuna aliye na tunda ya chuki kisha bakie jinsi mzima. Upendo ikitoka, chuki inaingia. Chuki Mungu anaikonte ni kama mchawi.
Ukichukia ndugu yako, ndugu yako ni yule unakaa naye kanisani, ndugu yako ni yule unaishi naye sokoni, ndugu yako yuko mlitoka naye tumbo moya, ndugu yako ni yule zaidi ya yule unashinda naye, zaidi ya yule unakaa naye kanisani, zaidi ya yule ndugu yako ni yule
unatembea naye, yule mnakaa naye, yule mnaimba naye, yule mnakaa baraza moya, yule yule ndio ndugu yako. Hauna pale pa kumchomesha na watu, hauko pale pa kumtetea, hauko pale pa. Ukimchukia wewe ni mchawi,